Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangulingwa TV, na hii leo tumerudi upya. Leo tumerudi katika namna ambayo ni tofauti kabisa, na leo tumerudi katika namna ambayo ya kuelezea hii faida za huu mti unaofahamika kwa jina la mkarafuu. Huu mti unafahamika kwa jina la mkarafuu. Mkarafuu au mkarafuu ni mti ambao ni mzuri sana, una faida nyingi sana, lakini tutaelezea baadhi ya faida zake chache chache. Ni kawaida yangu huwa naelezea faida chache chache, lakini video ya mwisho naelezea faida zote kwa ujumla. Sasa leo nimekuletea faida hii nzuri sana kuhusiana na huu mti wa mkarafuu. Je, mkarafuu una faida gani? Mkarafuu unapatikana wapi zaidi kwa hapa East Africa? Na mkarafuu huwa tunautumia vipi katika kujitibu maradhi yetu? Ungana nami Dr. Mangulingwa ili insha Allah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutufahamisha zaidi. Mimi nikuelekeze ninachokifahamu. Kama utakuwa na tatizo hilo, basi kajitibie kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, atakusaidia, utapata kupona hayo maradhi yako uliyokuwa nayo. Awali yetu tunakuomba, kama bado hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pata tunapotuma na kuziweka mtandaoni. Asante sana ndugu yangu, rafiki yangu. Huu mti wa karafuu ni mti mzuri sana, ni mti ambao unatibu maradhi mengi sana, na mti ambao mafuta yake ni mazuri sana, mbegu za tunda zake zile ni nzuri sana. Sasa leo nitaelezea hizi tunda za karafuu, tunda za karafuu au karafuu tunda. Karafuu tunda kwa mtu ambaye anaisumbuliwa na tatizo la meno atumie vipi hii karafuu tunda? Mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la meno atumie vipi hii karafuu tunda? Sasa nakuelezea hivi, kama wewe unasumbuliwa na meno, meno yako ima yametoboka, meno yako yanauma, ufizi unauma, au labda katika mdomo wako hauna harufu nzuri, unatoa harufu ambayo ni mbaya, kwa sababu kutokana na tatizo la jino, jino limeoza, unatoa harufu mbaya. Basi utumie vipi hii karafuu tunda kwa ajili ya kurekebisha hayo mambo? Kwa hiyo ninachokuomba, tumia hivi: nende katika duka la dawa za asili. Narudia tena, nenda katika duka la dawa za asili. Usinifate kuniambia bwana shekhe nipate wapi? Hapana. Nenda katika duka la dawa za asili, mwambie nipatie karafuu tunda, nipatie karafuu tunda. Inapendeza uchukue karafuu tunda, lakini kama kosa karafuu tunda, chukua unga wa karafuu, unga wa karafuu. Ila mimi napendaga sana mtu atafute mwenyewe karafuu tunda, then azisage, azitwange zipate unga wake, kwa sababu akipata unga wake ambao kwa kusaga mwenyewe unakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo apate karafuu tunda, azisage, apate unga wake, lakini ule unga baada ya kuupata achanganye na maji ya uvuguvugu, achanganye na maji ya uvuguvugu. Unga apate ujazo walau vijiko 10. Atakuwa anachanganya na glasi moja ya maji ya uvuguvugu. Katika vile vijiko 10 achukue vijiko 2 atie katika ile glasi ya maji ya uvuguvugu. Then baada hapo atakoroga vizuri, ataacha kwa muda, atatumia kunywa robo tatu ya ile glasi. Robo ya kwanza atatumia, atafunda mdomoni, atasukutua, lakini yale maji ataacha mule mule mdomoni. Sawa eh? Ataacha mule mdomoni, atakuwa anasukutua, sukutua, anafunda, anafunda yale maji kwa muda hata dakika 5 dakika 10, then anasukutua, anatema. Anachukua mengine, anafunda kwa muda dakika 5 dakika 10, anasukutua, anatema. Anachukua mengine mara tatu, anafunda kwa muda dakika 10 dakika 15, anasukutua, then baada hapo anatema. Baada hapo atakaa, atatulia. Baada ya masaa mawili atachukua tena kama vile, atachukua tena vijiko viwili, atateka katika maji ya uvuguvugu, atafunda mdomoni, atakaa kwa dakika kadhaa, atasukutua, atatema, atachukua tena, Atasukutua, atafunda vizuri, atatema, atachukua tena, atafunda, atasukutua, atatema. Atafanya hivyo kwa siku mara tatu mpaka mara tano, mara tatu mpaka mara tano. Kama jino lake linasumbua, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atamsaidia, vile vijidudu vitaondoka. Na kama jino limeathirika zaidi, vile vijidudu vinavyotafuna ile jino vitatoka, na insha Allah atapata kinga nzuri katika mdomo wake. Ila tu angalizo, ilo jino lisio lenye kuoza sana. Kama lenye kuoza sana, ushauri wangu kwanza aende hospitali akalitoe, kwa sababu kuna majino mengine subhanallah, jino ambalo tayari limegeka, yani vipande vipande. Sasa hilo shekhe wangu kuliunga huwezi kuliunga, cha msingi kaliondoe, tumia hii dawa jisafishe vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni faida ya karafuu Tunda au karafuu ya unga. Tumia katika mtindo design hii, changanya na maji sikutua sana. Sawa eh? Changanya na maji sikutua sana. Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakuja utakaa vizuri katika tatizo lako ulilokuwa nalo. Ila tu nikuombe, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, usisahau bonyeza makengele, weka on notification ili mtu wa kwanza apata video zetu pindi tunazotuma na kuziweka mtandaoni. Njia nyingine, faida nyingine ya hii karafuu tunda au karafuu ya unga kuitumia. Chukua hii karafuu ya unga, tumia katika mtindo mmoja. Chukua karafuu ya unga, baada ya kuipata hii karafuu ya unga, tumia katika mtindo wa kupiga mswaki. Unapoenda kupiga mswaki wako, piga mswaki na dawa yako. Baada ya kupiga mswaki na dawa yako, chukua karafuu tunda ile ambayo ni unga wake, chova mswaki katika karafuu tunda ile unga wake. Baada ya hapo pigia mswaki tena, jisafishe tena na ule mswaki. Ili ile dawa baada ya kusafishia unaacha hapo, unasukutua, unaacha na unafanya mambo mengine. Tumia njia hiyo mara kwa mara, utakuja kuniambia mafanikio yake jinsi yalivyo kuhusiana na hii karafuu tunda. Ina faida kubwa sana dhidi ya maradhi ya meno. Ina faida kubwa sana dhidi ya maradhi ya fizi, matatizo ya fizi. Ina faida kubwa sana dhidi ya kunuka mdomo katika harufu yako. Yaani kama ile harufu inakuwa ni nzuri kabisa, harufu yenye kupendeza. Hata ukikaa na watu unazungumza mdomo haunuki, inapendeza zaidi. Hii ni faida ya kwanza nimekuletea kuhusiana na hii karafuu au mti wa karafuu kutokana na karafuu tunda. Nimekuacheni faida hizi upate kuzifahamu. Kwa hiyo ninachokuomba tumia hivi, insha Allah Mungu atakusaidia. Mwisho ni kuombe, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Leo nipo na mudi nzuri sana, nipo na mudi nzuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu ipo vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.